Wadau ni aje? Kennedy Storyteller hapa hivi, na leo niko na ka story fulani ka Mike Sonko ilifanyika jana usiku. So huyu Mike Sonko ako na dem anaitwa Salma Mbuvi, okay? So huyu dem ameoleka kwa jamaa anaitwa Eden, hawa ndo wameoana, okay? So jana pale hivyo si dem akafanya nini, akaassaultiwa na bwanake. Na nikisikiza story vizuri, huyo dem alisema alikuwa, kwa sababu nadhania ni mjamzito, ako na ball, nadhania akisema yeye kwa sababu hiyo time babake alikuja kumrescue, alikuwa anauliza jamaa wake, alimuitisha tu chai, okay, venye unaweza serve bibi yako ama demu yako chai, umsaidie kakazi hivi kidogo sababu ako mjamzito. So venye aliitishwa chai akamwai bari. Ukiangalia udemu uso ilikuwa imefura. So udemu akaona yeye huyu jamaa atanimaliza, akaona apigie babake simu yo we. So babake kuja, maswali nini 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 hapa ni pale, akamwambia imagine, jana jamaa ametoanishwa mtu wangu. Sonko namuuliza, yaani mimi nalipia watoto wako school fees, nawapea rent ya nyumba, nafanyia shopping, yeye kazi yake hakuna kitu anafanyaga. Na kitu ya kushangaza, amewapea gari mtu wangu, hadi gari juu. So akamuuliza yeye nini nini nini, mbona anasort mtoto wake, akafanya aje? Ikakuwa ni hivyo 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 hivyo. Maswali maswali. So Sonko alikuwa amekuja na mabodyguard wake bana. So jamaa hata angejaribu kujitetea, angejaribu kuamka kwa sababu hapa naona hapa inaweza umwana, kinaweza kaa mbaya bana. So ikabidi tu amekaa chini tu. So akiuliza tu maswali, nidhania kuna bodyguard mmoja aliona huyu jamaa aongei, akamwai bari na moja moto, bari moto mtu wangu. Kumwai bari, Sonko akaona zi zi zi, Sonko akamzuia kumpiga bari ingine. Na huyu dem na yeye nadhania ni kama anapenda huyu boy wake sana, huyu bwanake sana. Anasema yeye msipige bwanangu, na amefura uso aone, anasema bwanake asipigwe na aoni mtu wangu. Ikakaa mbaya mtu wangu jo. So Sonko huyu dem nadhania Sonko akamwambia, nikisikia kwa video alimwambia siku ingine utapiga mtoto wangu. Ukipiga huyu mtoto tena hata mimi nitakumaliza. Jo, hivi live kwa kamera. Kama hujawatch hiyo video utaiwatch hapa tu hivi. Ukipiga mtoto wangu tena hata mimi nitakumaliza. Yaani jamaa ametoanishwa. Imagine jamaa hakuna kazi, yaani yeye hakuna kazi anafanyaga bana. Imagine father in law, wewe ushaisikia father in law mgani? Anawapea shopping, anasomesha watoto wenu ama mtoto wenu, amewalipia rent kila saa. Nyie hakuna kitu, yeye huyu bwana hakuna kitu anafanyaga. Then kitu kingine amewapea gari. Alafu huyu mwere anapiga bibi yake. Ngori mtu wangu, ni ngori, ni mbaya sana. Na mimi nilikuwa nadhania, kwani siku, hebu niwaulize, kwani siku hizi mabibi huwa wanapigwa? Hai, nidhania hii kupiga mabibi ama madem ni ya kitambo. Ni hizo siku za kitambo. Hey, siku hizi madem huwa wapigwi bana. Ukiguza mtoto wenyewe utaendewa, utaendewa. Ikakaa mbaya, jamaa tu wako pale tu nini nini, pole pole pole. Nadhani hata gari lilichukuliwa, kwa sababu nikiwatch video ya leo ni kama pia gari lilichukuliwa na demu akazidi na mtoto wake. Huyu ni baba anafanya nini? Anachunga watoto wake. Na kuna wengine naonaga huku nje, kuna wengine wakipigwa, akienda kwa mzazi wake ama akipiga mzazi wake simu anamwambia, wengine wetu huku nje anaambiwa tu wewe vumilia, ati ndoa ni kuvumilia, mtoto wako apigwe, ndoa ni kuvumilia. Hapo na congratulate Sonko. Lakini huyu jamaa naye bodyguard mwenye alimpiga huyu jamaa kofi, huyu jamaa huyu ni mwere tu, angefaa kupiga huyu jamaa kofi. Hata kama unakelelesha son-in-law, ufai kufikia ati bodyguard wako anapiga mtoto wako kofi, kwa sababu ni mtoto wake by the way, okay? Ikakaa mbaya. Nadhania kuoa mtoto wa Sonko ni ngori. Kuoa mtoto wa Sonko ni ngori bana. Uwezi mguza, lakini hufai kuguza mtoto wenyewe. Kama hujazaa mtoto hufai kumguza. Siku hizi mabibi huwa wapigwi. Kitakuumania ukipiga bibi ya wenyewe ama mtoto wenyewe. Kama si mabro atakuendea, babaka akikuendea. Alafu cha kushtua sana ni Sonko, hufai kuguza mtoto wa Sonko mtu wangu. Hufai kuguza mtoto wa Sonko. Alafu Sonko leo akakuja akapost akaandika kwa page yake, amekaa na bibi yake for 28 years. 20, imagine 28 years, miaka 28, na hata akasema wao watu wadogo kupiga mabibi, hufai kupiga mrembo wako, mnakaa chini mnaongea. Ana make sense mtu wangu.
Lakini kuguza mtoto wa Sonko bana, kitakuramba na utakaa mbaya, utapiga pigwa, utanyoria mtu wangu hiyo. Hey, ilikaa mbaya. Ni mbaya.